Leo nakufundisha kanuni ya kumuona Yesu kila siku. Kanuni, vitu vinaenda na kanuni. Kuna watoto wanajua kanuni ya hesabu, hata ukiwaamsha saa 8 za usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Sasa namna ya kumuona Yesu kila siku. Sikuambii bana, sikuambii kuokoka. Yesu alishaingia ndani mwako. Ila Yesu uliyemuona jana, hautakiwi umuone Yesu hivyo hivyo leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo nakumbuka asubuhi nimeamka mapema kama saa 10. Ilala nimechelewa kama saa 7, nilikuwa na mambo mengi ya kufanya. Nilipoamka nikaanza kulitafakari neno. Nikaanza kusikiliza Yohana 1:1. Nikaisikiliza mara ya kwanza, nikaisikiliza mara ya pili, nikaisikiliza mara ya tatu, nikasikia mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane. Ilipofika karibu mara ya 10, nikasikia kama gunia limetoka machoni pangu. Nikasema, ungepita nje dirishani ungesikia, huyu jamaa anashangilia, amepewa milioni 1 nini humo ndani. Lakini nilikuwa nimeona kitu. Amen. Kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Amina.
Amen.
Haleluya. Okay. Unawezaje ukamwona Yesu ni mpya kila siku? Unawezaje ukamwona Yesu yuko hai? Na kuuliza swali, ni namna gani unaweza ukamwona Yesu ni mpya kila siku? Ukaona Yesu anayetenda kazi kwenye maisha yako. Ni namna gani? Ni kwa njia gani? Nauliza swali, nataka majibu. Ni kwa namna gani unaweza ukamwona Yesu anatenda kazi kwenye maisha yako kila siku? Jibu. Nipe majibu. Karibu.
Kulisoma neno lake na kulitafakari.
Kulisoma neno lako na kutafakari. Asante. Mwingine, unawezekanaje ukamwona Yesu kila siku? Unamuona Yesu. Mwingine, naomba majibu, tuchangamke. Kwa njia ya maombi. Mwingine, ndio, karibu. Kwa njia ya matendo. Mwingine, unawezaje ukamwona Yesu kila siku? Every day. Sababu jamani, Yesu yuko kaburini au Yesu yu hai? Yesu yu hai. Unawezaje ukamwona kila siku kila siku? Maana yuko hai. Hatusubiri tumuone Yesu tutakapoenda mbinguni. No. Mwingine
Kwa njia ya maono.
kwa njia ya maono. Mwingine. Okay. Hayo majibu yananitosha.
Amen.
Amen. Tumekaribia karibia lakini hatujapatia. Kwa hiyo hata nikuonyeshe, ndio maana naleta somo. Amina. Tunawezaje tukamuona Yesu kila siku kwenye maisha yetu? Angalia Yohana 14. Yohana 14. Jira Yohana 14 mstari wa 18. Yohana 14 mstari wa 18. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Okay. Biblia inasema hivi. Nimebakiza dakika 18. Amen. Biblia inasema hivi. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kama umeokolewa na Mungu. Unajua kuna watu duniani humu ni yatima. Yatima wa kiroho. Hawana Mungu duniani. Hawana mahali pa kukimbilia, hawana mahali pa kuita msaada. Lakini mimi na wewe si yatima. Tuna Baba wa milele. Amen. Mstari wa 19 anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Hapa Yesu alikuwa hajaenda msalabani. Akasema baada ya kwenda msalabani na kufa, ulimwengu hautaniona tena. Ulimwengu haumuoni Yesu. Naposema ulimwengu ni watu ambao hawajaokoka. Hawamuoni Yesu. Kwa hiyo wako kwenye shida nyingi, kwenye vilio, kwenye mateso, kwa sababu wamekataa nuru, wamekataa Bwana wa uzima. Amina. Yesu akasema bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Hebu cheka kidogo basi. Ulimwengu haumuoni Yesu, lakini sisi tunamuona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Kwa sababu Yesu yu hai, Na sisi siku zote tu hai. Amen. Mstari wa 20 anasema hivi, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hapa ni baada ya kuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anasema baada ya siku ile Pentekoste itakapoanza, mtatambua, utajua kwamba mimi niko, Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu. Amen. Mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu aliahidi kujidhihirisha kwa watu wanaompenda na kufanya yale anayoyafundisha. Ukianza kuwa mtendaji wa neno na kufundisha kanuni ya kumwona Yesu, kanuni ya Yesu kujidhihirisha kwako. Umekuja kanisani, tunapokuja kanisani ni kama vile watu wanaokuja kupata mtaji wa kwenda kufanyia biashara. Neno la Mungu ni mtaji. Sema neno la Mungu ni mtaji. Sema neno la Mungu ni mbegu. Sasa ukipewa mbegu ukaenda ukazizika, utakapoumwa njaa useme Mungu hajanisaidia. Ukipewa mtaji ukaula, useme Mungu hajanisaidia. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja mbele za Mungu, wangapi wanaliamini neno la Mungu? Kama ninavyosema, kama una Biblia yako inua namna hii. Inua namna hii. Shika hii Biblia yako kama unayo. Shika tu, shika. Inua hivi. Inua tu hivi kama una Biblia. Kama una Biblia yako hivi. Unayo hii? Hili ni neno la nani? Hili ni neno? Sema hili ni neno la Mungu. Linatoa uzima kwa vitu vilivyokufa vinafufuliwa. Sema hili ni neno la Mungu. Linatoa uzima kwa vitu vilivyokufa vinafufuliwa. Chochote kilichokufa au kinachotaka kufa kinafufuliwa kwa uwezo wa neno la Mungu.
Kwa uwezo wa neno la Mungu.
Kiwa na neno la Mungu unapokuja mbele za Mungu. Biblia imesema kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Sasa kuna kitu kimoja mchungaji waga sikielewi. Hivi kanisani unakuja tumekusanyika wawili watatu, nisikilize vizuri, alafu humu ndani niacha mahali yangu ningekuwa, yaani humu ndani tuna mwalimu anaitwa Yesu. Unanielewa? Humu ndani tuna mwalimu anaitwa nani? Alafu Yesu ndiye anakaa ubaoni, anaanza kutufundisha kanuni za kushinda maisha. Alafu tunatoka tunashindwa maisha. Hivi huyu ni mwalimu mbovu? Yaani shida iko kwa mwalimu au iko kwetu? Yaani Yesu ni mwalimu, anatufundisha kanisani. Tunakuja tunakutana na mwalimu ambaye yeye ni Mungu. Ukisema umepungukiwa na akili, anakutia akili mwenyewe. Hakulaumu. Siku moja kuna mambo nilikuwa ninaomba, nikamwambia Mungu niongezee uweza, niongezee. Akaniambia unaomba nini? Uwezo nimeshakupa. Nimekupa Roho wangu Mtakatifu anakuwezesha kila kitu. Nikasema Mungu nisamehe, uweza ninao. Sasa sikia, maana umepewa neema ndani yako ya kuelewa vitu vyote ukiamua. Huyo Roho Mtakatifu aliyekupa anasema atakufundisha yote, atakukumbusha yote, atakuongoza kwenye kweli yote. Mungu ameweka ndani ya kila mwamini uwezo wa kuelewa vitu ambavyo hawezi kuelewa mwenyewe.
Amen.
Ni maamuzi mwenyewe uanze kusikia. Naomba unielewe vizuri. Naomba unielewe vizuri. Unajua kuna kitu kimoja kanisani. Nawashukuru washirika, lakini nataka uende kwenye viwango vingine.
Kuna kiwango ambacho Mungu anataka akupeleke. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ukiwa ni mtu unayesikiliza neno la Mungu, Mungu analituma, linakuja kwako. Unajua, tukija kwenye nyumba ya Mungu, huko kwenye familia tunaacha matatizo. Ni namna gani ya kutatua matatizo ambayo umeacha nyumbani unapokuwa umekuja mbele za Mungu? Nauliza swali, ni namna gani ya kutatua matatizo unayaacha kwenye biashara yako, unayaacha nyumbani kwako, unaacha kwenye kazi yako, unakuja kanisani. Hivi Mungu anakupa majibu au hakupi majibu? Hapa tunapokutanika, tunakutanika kwenye kiwanda cha Mungu cha majibu ya kila kitu.
Amen.
Ila inategemea na usikivu wetu kwa kila mmoja. Inakutegemea unavyosikia, na sio kusikia tu, na kufanya. Na kufanya. Ukisikia ukafanyia kazi, ukaamini ukaenda ukafanyia kazi. Sikiliza huu mstari ambao 14 mstari wa 21. Hili neno ni la ajabu sana, inawezekana lisikustaajabishe. Anasema yeye aliye na amri zangu, yani amri ni mafundisho yangu, na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu kujidhihirisha kwako sio siku umeokoka tu, kila itwapo leo.
Amen.
Kila itwapo leo atajifunua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi unaposoma maneno, okay, niko vizuri tu. Unaposoma maneno kwa mfano, ngoja nikupeleke kwenye Luka sura ya 5. Fungua Luka sura ya 5. Fungua Luka sura ya 5. Naomba moyo wako uwe kama kwenye hii sura, Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Fungua. Biblia inasema hivi. Kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno. Watu walikuwa wanamsonga Yesu wanalisikiliza neno. Wakilisikiliza neno la nani? La Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Hivi ni vyombo, ni wavuvi. Kama unasinzia sema amen.
Amen.
Kama unasinzia sema amen.
Amen.
Kama unasinzia sema amen kubwa.
Amen.
Amen.
Kama unasinzia sema amen. Kama unasinzia sema amen kubwa. Kama unasinzia sema amen. Kumbe kimekoma. Imeeleweka. Usikivu. Haleluya.
Amen.
Okay. Biblia inasema hivi, hawa watu walikuwa wanavua samaki. Wamevua samaki hawakupata kitu. Wakakata tamaa. Wakawa wanaosha nyavu zao. Yesu alikuwa anahubiria watu. Akaona niingie kwenye boti, niwe mbali na watu ili kusudi niweze kuwahubiria, alafu na upepo unisaidie kupeleka sauti mbali. Akawaambia naomba niazime hiyo boti. Wakamwazima boti Petro, boti ya Petro. Yesu akahubiri, akamaliza. Alipomaliza, hii historia tunaijua, lakini naomba Mungu afungue macho. Haijaandikwa kama historia, ni fundisho. Yesu anataka kutupa fundisho kubwa. Amen. Mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Yesu ametumia chombo. Yesu aweze kukutumia alafu akasema Yesu amenitumia akaniacha hivi hivi. Hamna.
Sema mtu akiacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa duniani na udhia na maudhi, alafu na ufalme wa Mungu. Yule anasema nipate mara 100 maudhi sitaki. Vyote vinaambatana. Amen. Okay. Yesu alipomaliza akasema tupeni. Mstari wa 6. Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Kanuni ya samaki mnaijua. Samaki zinapatikana mchana usiku. Yesu anabadilisha mazingira. Anawaambia mchana, vua samaki, tupeni nyavu zetu mkavue. Mstari wa 5. Hapa tunaona Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Amen.
Lakini kwa neno lako. Ngoja niwaambie kanisa, tunapokuja kwa Mungu, tunakuja kanisani, mara nyingi watakatifu wengi hawaoni maisha yao yakibadilika, Mungu akifanya mambo makubwa, kwa sababu tunapokuja kwa Mungu kanisani, tunakuja na uzoefu wetu, tunakuja na experience zetu, tunakuja vichwani mwetu tuna majibu.
Amen.
Tunakuja kusikiliza neno la Mungu, lakini tuna majibu yetu. Kuna namna tunataka Mungu atujibu maisha yetu. Mungu akija kwa njia ambayo si ya kwetu, tunapishana naye. Kwa hiyo Mungu anatuacha mpaka siku tutakapokubaliana naye, tukasema Mungu, hekima tulizonazo ambazo tunatumia kama kuvua samaki na maisha yetu tunaziweka pembeni. Sasa tunaomba utupe hekima yako.
Amen.
Mungu atatuacha tu, anatuletea hekima ya mbinguni. Anataka atusaidie, atutoe kwenye hali fulani, lakini tumejaza vitu ndani, tumejaza vya kwetu, tuna uzoefu wetu, kuna jinsi ambavyo tumezoea kuenenda. Kwa hiyo tunavyoenenda tunataka tuenende hivyo hivyo. Mungu wa jana hatukubali kuvitoa. Yesu akasema hivi, mbegu ya haradali isipoanguka kwenye udongo ikafa, inabaki vile vile, lakini ikidondoka ikafa, inachipua mpya. Kuna hekima anatakiwa uziweke pembeni. Ndio maana unaweza ukaona mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, unalilia shida, Mungu nisaidie, Mungu nitetee. Mungu anakuja, sio kwamba anakuja, anakupa njia kutokea. Umwambie Mungu hapana, lakini unaendelea na maisha yako. Na Mungu anakusubiri, anasema siku utakapovunjika nitakusaidia. Lakini uking'ang'ana hivyo hivyo, endelea, mbinguni utaingia, lakini kwa jasho. Tena sio jasho tu, jasho la damu. Lakini ungekuwa, anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Hebu naomba, hebu sema, jisemee mwenyewe. Zakayo shuka. Jisemee mwenyewe, Zakayo shuka.
Paradiso shuka.
Hebu jisemee mwenyewe, Zakayo shuka.
Paradiso shuka.
Kuna mkuyu umeupanda, hutaki kushuka. Yesu anasema shuka, nataka niende nikale nyumbani mwako. Lakini wewe unataka umwangalie Yesu huko huko. Ni Yesu atakuangalia huko kwenye mti. Yesu anasema shuka, nataka niingie nyumbani mwako unione kwa karibu. Naomba Mungu anapozungumza na sisi tushuke juu ya huyu mkuyu tunayopanda. Yesu ndio unamwona kweli juu ya mkuyu, lakini Yesu anasema shuka, nataka niingie nyumbani mwako. Mungu anataka abadilishe. Usizoee hali uliyozoea. Unapokuja mbele za Mungu, lipokee neno analokuletea. Ukiliamini neno la Mungu litakuletea utukufu mwingine.
Amen.
Na usiridhike na yale ambayo Mungu ameyafanya. Haleluya.
Amen.
Sahau ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukawa kwa Mungu ukahesabu sasa, kwa Mungu nilishafanya hivi, nimefanya haya, nimefanya haya. No, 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 no. Mungu anataka afanye mambo mapya kupitia wewe.
Amen.
Ukitaka uone mambo mapya, Paulo akasema na yasahau yaliyopita na chuchumilia ya mbele. Sahau. Kama unataka uingie kwenye utukufu mwingine, kwenye nguvu nyingine, kwenye baraka nyingine, Kwenye neema zingine. Usikae, Mungu nilikujengea hivi, Mungu nilikutendea hivi, Mungu nimefanya haya, Mungu no, no, no. Hayo umesema haya nasahau. Mungu nataka niingie kwenye utukufu mwingine, nataka niingie kwenye baraka zingine. Mungu anasema vua ya kale. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna watu Mungu hapa anaenda anataka, kuna namna anataka. Mungu anafurukuta anasema, mwanangu, ungeacha haya uzoefu wako, nataka nifanye jambo jipya.
Amen.
Unajua kanisani kuna watu wanakuja kwa Mungu kweli wana shida kama Naamani ya ukoma, na wanamjia Elia. Elisha anasema nenda ukajichoge mara saba. Sasa huyu mtumishi wa Mungu, mimi nilifikiri alikuja na majibu yake akitaka Mungu amsaidie. Mimi nilifikiri Naamani angekuja akagusa nini? Ukoma wangu, akaugusagusa, akaniombea. Sasa haya mambo ya kuniambia nenda nikajichoge, yani kwani kwetu kulikuwa hakuna mito huko? Kwa hiyo unakasirika. Naamani akakasirika. Watumishi wakakamsi, jamani, sasa mtumishi sasa amekwambia ili kusudi ili upone jamani wewe. Basi Naamani akashuka kama Zakayo. Akaenda akajichoga. Ukoma ulikoma ulikoma.
Ulikoma.
Hebu komesha ukoma wako kwenye nyumba yako.
Amen. Amen.
Komesha ukoma wako kwenye maeneo yako.
Amen. Amen.
Utaona maajabu. Amina. Utaona, unaona kitu ambacho Mungu alimfanyia Petro baada ya kutii. Nini kilitokea? Malizia hapo alafu tumshukuru Mungu. Nataka leo badilisha mtazamo wako. Mungu akikwambia kwenye maisha, sema kwenye maisha, kwenye familia.
Kwenye familia.
Haya ni familia. Amen. Mariamu wako kwenye harusi na Yesu, wanafunzi wakatindikiwa kwenye familia. Hakuna divai. Kilichowaokoa nini? Bikira Maria alisema hivi, akamwambia nani? Akawaambia wale watumishi, lolote atakalosema fanyeni. Wangapi wanataka utukufu wa Mungu uzuke kwenye familia zao, uzuke kwenye maisha yao? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Simama kwa miguu yako. Leo hii watumishi wa Mungu, Mungu yuko, kuna kitu anataka afanye na wewe. Bikira Maria akawaambia watumishi, hamna divai, kuna shida hii. Mimi Yesu ninayemjua anayo mamlaka, akisema neno lolote atakalolisema lifanyike. Yesu akamwambia tekeni maji. Sasa divai na maji vinahusiana na nini? Walipofanya kile Yesu alichosema, yale maji yaligeuka kuwa divai tena njema.
Amen.
Ukitaka kuona utukufu wa Mungu, fanya lolote Mungu analokuambia.
Amina.
Saa nyingine Mungu atazungumza na wewe nyumbani mwako, kwenye moyo wako. Hapo tunapokuja, Mungu anatoa sauti. Bwana Yesu sasa anazungumza na wewe, anakupa maelekezo. Kuna jambo anakuambia fanya kwangu, kama Elia alivyomwambia yule mwanamke Mserepta, anamwambia una hiki nifanyie mimi kwanza. Mungu hataki kutoa kitu kwako, anataka akuzidishe wewe. Amina.
Amina.
Kuna utukufu utakwenda kuonekana kwako.
Amen.
Naomba Mungu, najua kuna kitu Mungu atakifanya kwako. Anza kumsikiliza Mungu kwa roho, fanya lolote analokuambia.
Amina.
Na ukija kwenye nyumba yake, ukilisikia neno, nenda ukalifanyie kazi.
Amen.
Kuna vitu vitabadilika. Kuna vitu ambavyo unapambana navyo, unashindana navyo, havisogei. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuna vitu ukianza kulitii neno la Mungu, kulifanyia kazi, shetani atageuka mwenyewe. Baada ya kusema kwa jina la Yesu toka, shetani mwenyewe atakimbia bila kumkemea.
Amen.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, nitakuwa mtendaji wa neno lako. Nataka nikuone Yesu katika utukufu mwingine. Kila utakaloniambia Bwana nitalifanya.
Naomba neema yako iliyoko ndani yangu iniwezeshe kuwa mtendaji wa neno, si msikiaji tu huku nikijidanganya. Kana Mungu ametupa neema, tumekaa kanisani muda mchache au muda mrefu. Sasa neno la Mungu limekuwa kama mazoea, kila kitu tunaona tunakijua, lakini Mungu hazoeleki. Kuna wakati wanafunzi walifikiri kwamba wanamjua Yesu sana, mara wakamwona Yesu anatembea juu ya maji, mara nyingine wako kwenye Yesu akajifanya amelala, dhoruba ikainuka, upepo ukainuka, wakamwamsha Yesu. Yesu akatuliza dhoruba, wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Hata upepo na dhoruba vinamtii. Yesu ni mtuliza dhoruba kwenye familia, kwenye maisha. Yesu anafufua. Unafanya kazi usiku kucha kama Petro, hakuna badiliko. Yesu anakuambia neno ili kusudi nyavu zako ziweze kuanza kukamata. Mungu anapokuambia neno, geuka, anza kufanya. Inawezekana umekaukiwa kama kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, hakuna vitu vimeharibika. Yesu anakupa neno la kukutoa, litendee kazi. Usilidharau neno Mungu analokupa. Mazingira yoyote Mungu atabadilisha. Anza kumshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Fanya lolote Mungu analokuagiza kulifanya, nawe utabarikiwa, wewe na nyumba yako, wewe na maisha yako, wewe na kazi yako, wewe na kila kitu ulicho kinachokuhusu kitageuka. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, mwazimishe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe Mungu ulituma neno na utuponya kutoka kwenye maangamizo yote. Naomba kwa utakatifu wako wajue siri hii ya kusikia na kufanya, ya kusikia kama Petro akasema, Bwana, usiku kucha nimehangaika sikupata kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako nitazitupa nyavu. Na alipozitupa nyavu akakamata samaki, akaanguka mbele za Yesu akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akasema, usiogope, mimi nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Neema iko juu yako. Weka hekima zako pembeni, weka uzoefu wako pembeni. Petro aliamua kuweka uzoefu wake pembeni, akasema, kwa neno lako nitafanya unayoniagiza. Na aliona utukufu mwingine. Mungu ana kiu ya kukuonyesha, ya kujidhihirisha kwako kwa namna nyingine ambavyo hujawahi kuona. Unapovuka mwezi wa 8 na kuingia mwezi wa 9, kuna jambo jipya Bwana anataka alitende kwenye familia yako na katika moyo wako. Amua mwenyewe. Oh God Almighty. Amua mwenyewe. Mungu akupe neema. Unaomba hali ya kifedha, na ngoja nikusaidie. Kuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu fungu la 10, maana hiyo ni sehemu ya Mungu, sio sehemu yako. Na milango, kuna watu wamejifungia milango kwa sababu hawajui kwamba Mungu anapoagiza anataka neema awafungulie, kuweka ulinzi kwenye biashara zao, kuweka ulinzi kwenye nyumba zao, kuweka ulinzi kwenye afya zao. Uwe mwaminifu kwa Bwana, ni sehemu ya utumishi wako. Kuwa mwaminifu katika mapato yako. Mungu anataka azidishe, hakupandisha kiwango kingine. Geuka, mwambie Mungu. Mungu anatafuta namna ya kubadilisha hali ya uchumi wa familia yako. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Mungu haziakiwi. Unataka Mungu hakuonekanie kwenye upande wa kifedha, uwe mwaminifu. Anza kupanda ukisema, Mungu, nataka kilio cha mambo ya fedha kikome kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Bwana, kidogo ulichonipa nitatoa sehemu yako, nami Bwana najua hautanipungukia. Mwaminini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Mungu amesema nijaribuni uone kama sitafungua madirisha mbinguni. Neno la Mungu halitarudi bure. Unaweza ukalia mwaka wa kwanza miaka 10, sijui kwa nini fedha ipatikane mikononi mwangu, lakini Mungu akikupa 10,000 anasema nitolee 2,000, nitolee 1,000 kwa ajili ya fungu langu la 10 na 1,000 kwa ajili ya sadaka. Nishukuru, maana mimi Mungu wako nikupae nguvu za kupata utajiri. Lakini Mungu hawezi Kuweka mikononi mwako, kwa sababu moyo wako umekamatwa na vitu kuliko yeye Mungu. Anza kumwachilia Mungu, ataachilia wema. Mungu ataamuru mashariki, ataamuru magharibi. Usiwe kama unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Mungu atasababisha unachokifanya kiongezeke. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Chochote unachokitaka anza kukifanya kwa Mungu. Chochote unachokitamani Mungu akifanye, anza kukifanya kwenye nyumba ya Mungu. Anza kukifanya, anza kukifanya. Mungu alinifundisha jambo hilo miaka na miaka. Akasema, mwanangu, nikikwambia nipe mikate mitano na hao samaki wawili, sitaki kukunyang'anya, lakini nataka nikuzidishe katika kila eneo. Nataka nikuzidishe, sio kukujumlisha, nikuzidishe kwenye maisha yako. Maana Mungu alishasema kupitia Ibrahimu, nitaubariki uzao wako mpaka misho ya dunia. Wewe ni mbarikiwa. Itendee neno la Mungu kazi. Kuna watoto wengi wa Mungu wana kilio cha pesa, lakini Mungu anawajaribu kidogo kidogo. Anakufungulia mlango wa kupata 10,000, angalie kama utamrudishia 2,000 ili akupime moyo wako. Mungu anasema mtu asipokuwa mwaminifu katika mambo madogo hawezi kuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu anakuacha kwenye jangwa hilo hilo mpaka utakapokuwa umenyanyuka ukasema, Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, sitakuwa mtumwa wa mali, sitakuwa mtumwa wa vitu, nitakuwa mwema kwa Bwana. Na Mungu atafungua utele kwenye maisha yako. Watoto wa Mungu wengi wengi mbinguni wataenda, lakini wataingia kwa kutoa jasho. Mungu anataka litii neno. Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mungu akikwambia toa fungu la kumi, uwe mwaminifu hata kufa. Uone kama Mungu atakuzidisha. Baba, naomba kwa ajili ya watakatifu wako, inua mikono yako, hebu litendee kazi hili tutakapokutana tena. Mungu alinipima moyo wangu tangu nikiwa nasoma shule. Wakati mwingine wazazi walinipa school fees, naitolea fungu la kumi. Huko shuleni nadaiwa school fees kwa sababu nimetoa sehemu ya hiyo school fees wamenipa, natolea fungu la kumi. Lakini Mungu hakuniacha. Lakini kuna watu Mungu amekupa mali zako mwenyewe, lakini huwezi ukawa mwaminifu kwa Mungu na unalia, Mungu, kilio hiki kitalisha lini? Mungu amekuja leo kukomesha vilio. Mungu amekuja kuletea majibu. Pokea neno la Mungu na anza kulifanyia kazi. Wewe ni uzao wa Mungu katika familia ya Mungu. Mungu aliniambia kwenye familia yangu hakuna maskini, kwenye nyumba yangu hakuna mgonjwa, kwenye nyumba yangu hakuna aliyelaaniwa, kwenye nyumba yangu hakuna atakayepungukiwa. Kuna uzima tele kwenye mambo yote, lakini wanangu wanakaa kama watoto ambao hawana baba. Nikiwapa neno langu hawaligeukii, hawalifanyi kwa moyo wa furaha. Anza kulitendea neno la Mungu lolote atakalokuambia Baba wa mbinguni lifanye. Muujiza wako umefungwa, ufungue leo. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu. Umepata majibu, mwambie Baba, nimeshapata majibu, si tena, ninakwenda kufanyia kazi majibu. Tumekuja kwenye chumba cha majibu, nenda ukafanyie kazi ya majibu. Hautalia tena, msiba wako hautaonekana tena. Kwenye nyumba ya Mungu hakuna misiba. Kwenye nyumba ya Mungu unakuja kupata majibu. Kilio kinakoma, furaha inaingia nyumbani mwako, furaha inaingia kwenye mifugo yako, furaha inaingia kwenye kazi yako. Promotion inaenda kuianza na Yesu, kwa sababu ameshakupa uzima wa milele na kila kitu, hata kuleta mazidisho katika maisha yako ya kila namna. Yeye asiyemwachilia, asiyemzuilia mwanaye, bali alimtoa kwa ajili yako, hatakosaje kukukirimia pamoja naye mambo yote, ili kusudi uendelee kutenda kazi ya Mungu kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa shukrani. Inua moyo wako, inua leo, sema leo nimejua siri, nimekuja kupa password ya kuvuka kila ambacho shetani alikuwa amesema utakaa hapa hapa. Mungu anakuvusha ng'ambo ya pili leo. Hili neno linakuvusha kwenda ng'ambo yako ya pili. Hili neno linakuvusha. Sema leo Mungu umenionekania, nataka katika mchana wa leo, popote mahali ulipo, nataka kuwe na movement hii. Unajua mahali popote ulipo umesimama, nataka kwa hali yoyote kama ya kinabii uchukue hatua kwamba yale niliyokuwa nimeyazoea sasa ninatoka. Kama ulikuwa uko nyuma utasogea mbele, lakini hatua zako ni kwamba unasema Bwana, Sitakaa hapo nilipokuwa. Leo hii ninahama na kuingia kwenye utukufu mwingine. Ninahama mwenyewe. Mungu hatakulazimisha. Anasema mbele yako nimeweka uzima na baraka, chagua uzima. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakutamani, Yesu anataka uingie kwenye utukufu mwingine. Inuka, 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 inuka na kuombea kwa baraka za Mungu. Yesu alikupenda hata akautoa uhai wake akafa kwa ajili yako. Anatamani uendelee kuingia kwenye utukufu mwingine. Biblia inasema tunatoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Umekaa sehemu, unajua ukikaa sehemu moja kwenye mazingira yale yale yanakukatisha tamaa, lakini Mungu hakutaka uzunguke pale. Anasema mwanangu, chukua hatua nyingine. Mimi nimekuja, mimi ni baba yako, na kuanzia mawazo mema mwanangu, nakupenda, nakupenda, ndio maana nilitoa uhai wangu kwa ajili yako. Chukua hatua nyingine, uinuliwe, kwa sababu Mungu alishakuinua. Ni upendo wa Mungu. Popote hapo ulipo, nataka uame hapo ulipo. Unaponyanyua mguu wako wa kwanza na wa pili, kama unasogea mbele, yani ni mguu wa kiprofetiki, wa kinabii, unasema ninahama, ninatoka kwenye hali hii niliyoizoea. Bwana, ninakuwa mtendakazi wa neno. Nataka nione utukufu mwingine kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu. Bwana, ulisema lolote nitakaloliweka mkono litazidishwa, lolote. Chukua hatua. Kama uko huko nyuma, nataka nyanyua mguu wako. Unasema haya leo ninayaacha, ninavuka mahali hapa, ninakwenda ng'ambo yangu ambayo Bwana ameniandalia.
Sogea mbele, sogea mbele, chukua hatua, sogea mbele.
Sogea mbele, chukua hatua, chukua hatua ya kinabii. Hiyo mguu unapounyanyua ni hatua ya kinabii. Usije kama unakuja kama mwanadamu, huko ndani unazungumza, unasema yale nimeacha, sasa hivi ninakwenda kwenye utukufu mwingine, ninaingia kwenye utukufu wangu, ninaacha hali ya mazoea, ninaacha hali ya mazoea. Hatua unayoichukua ni hatua ya imani. Unasema ninavuka. Wewe mwenyewe hapa sio mzaa. Unachukua hatua, unasema ninavuka leo, ninaingia kwenye urithi ambao Bwana, ninavushwa na neema ya Mungu. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Wengine pita huku, songa mbele. Hiyo miguu yako unachukua hatua mwenyewe, unasema ninatoka, ninatoka kwenye hali hii, ninatoka kwenye hali niliyoizoea. Hiyo miguu unaponyanyuka unatoka mwenyewe kwa hiari yako. No, Mungu hakukuitia hayo maisha, hukuitiwa hayo. Wewe mwenyewe amua kuingia kwenye utukufu ambao Mungu alikukusudia. Bwana anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ni hiari yako. Unasema Mungu, nimeamua, nimeamua kwa hiari yangu, nimeamua kwa maamuzi ya kweli, nimeamua wala sitarudi nyuma, nitakutii katika hali zote. Unaponiagiza nitafanya, nitafanya, nitafanya. Haya maisha siwezi nikaishi kama vile sina baba. Mungu ni baba yangu. Nyumbani mwa baba yangu kuna kila kitu, kuna uzima tele, kuna utajiri tele, kuna yote mema ambayo Bwana aliyoniandalia. Mimi ni mwana wa mfalme. Baba yangu, Mungu wangu, Mwokozi wangu, jemedari wangu, mwenye kufufua vilivyokufa, nimekuandama wewe. Bwana hakukuita akuaibishe, Bwana alikuita akutukuze. Wewe amua pamoja na Bwana. My God and my Lord, Bwana wangu na Mungu wangu. Thank you Jesus. Thank you my God. Sante baba yangu, sante Mungu wangu, sante baba yangu, sante baba yangu. Ni baba anayekupenda, ni baba anayekujali, ni baba anayejali watoto wake. Mungu akasema ni baba gani hata wababa waovu wakiwaomba wazazi wao Hata majambazi wanajua kuwahudumia watoto wao, wanawapenda hata kama wanaua watu wengine ili wawasaidie watoto wao. Baba yako wa mbinguni sio zaidi. Usimwazie Mungu mabaya, anakuwazia mema. Mtii Mungu, mtii Mungu, mtii baba yako, mtii Mungu baba yako. Yeye ni Mungu. Amua kwa moyo wako wote, amua kwa roho yako yote, amua kumsikiliza Baba na kufanya yale anayokuagiza, nawe utaitwa mbarikiwa kuliko wabarikiwa wote hapa duniani. Mungu ataziamuru mbingu kwa ajili yako. Mungu ataziamuru mashariki, Mungu ataziamuru magharibi, Mungu ataziamuru kaskazini, Mungu ataziamuru kusini, ataziamuru kwa ajili yako. Yesu ya Yesu anayetupenda, Yesu aliye hai. Ingia kwenye utukufu wa Bwana kwa kuyafanya yale anayokuagiza, kwa kuyafanya yale anayokuambia. Oh God Almighty. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Usikae kwa yale ambayo umeyazoea. Weka pembeni akiba yako. Anza kufanya kile Mungu anachokuambia kukifanya. Usikae kwenye mazoea. Usikae kwenye mazoea. Usikae kwenye mazoea. Anza kufanya kile Mungu anachokuagiza. Mungu alikuita akuingize kwenye utukufu wake. Hakukuita kuaibishe, hakukuita kuangamize, alikuita kuokoa wewe na nyumba yako na watoto wako na familia yako na kila kitu ulicho nacho. Anza kumtii, anza kuyafanya anayokuagiza. God Almighty. Fanya Bwana anachokuagiza, kifanye kwa kupenda, kifanye kwa moyo wa furaha, kifanye kwa kupenda, kifanye kwa moyo wa furaha, kifanye kile Mungu anachokuagiza. Watu wengi mnaisikia sauti ya Mungu ndani yenu. Msikilize Roho Mtakatifu. Fanya kile Mungu anachokuambia, kitende kwa moyo, kitende kama unajua unamtendea Bwana wala sio mwanadamu, na Mungu atayaachilia maisha yako. Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ya kale yamepita, tazama mambo Mungu anafanya kuwa mapya. Neema ya Mungu iko juu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Na iona utukufu mwingine, na uona utukufu mwingine ambao Mungu atautenda, si kwa uwezo wala sio kwa nguvu. Mungu ataagiza jeshi lako la malaika litakusaidia kwenye mambo yako, litakupigania na kukuvusha, kwa kuwa umeamua kuandamana na Bwana. Umeamua kama malaika walivyoshuka wakaliviringisha jiwe, kwa sababu Yesu alikuwa anamtii baba yake. Kuna malaika wameshuka wanaviringisha kila jiwe, wanalitoa juu ya maisha yako. My God, my God. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Ni wakati wako, ni wakati wako. Bwana amekuletea majibu. Bwana ameleta majibu kwenye nyumba yako. Bwana ameleta majibu kwenye maisha yako. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Ameleta ufunguo wa kufungua vilivyokuwa vimefungwa. Bwana amekupa majibu. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Usiombe, anza kushukuru. Wewe utafanya yale anayokuagiza. Mungu atasema, nimempata Daudi, nimempata mtumishi wangu Daudi atakayefanya mapenzi yangu yote. Mungu alimuinua Daudi, kila agizo alilompa alilifanya. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Baba, anza kumshukuru Mungu. Oh, rikapaseketeko. Dunia nzima itakuita mbarikiwa kwa kuwa umeamua kufanya mapenzi ya Baba, umeamua kuitii sauti, umeamua Juu yako, msaada wa Mungu uko juu yako, hakuna kitakachokufa tena kwenye maisha yako. Neema iko juu yako. Oh, neema iko juu yako. Nenda kwa neema hiyo. Bwana anakutendea mema, Bwana anakufanyia kazi, Bwana anakuonekania. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ni mwema kwenye maisha yako. Bwana anasema si wewe uliyenichagua, ni mimi niliyekuchagua ili uende ukazae matunda na matunda yako yapate kukaa, ili lolote unaloliomba nipate kulifanya. Bwana atafanya lolote unaloliomba. Mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba aweze kutukuzwa. Hilo Bwana amesema atalifanya. Lolote unalomuomba Baba wa mbinguni atalifanya, atalifanya, atalifanya. Lolote unalomuomba Baba wa mbinguni atalifanya, iwe kwenye nyumba yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye uzao wako, iwe kwenye kazi yako. Bwana anajishughulisha sana na mambo yako yote yote yote. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono, mwambie Bwana asante kwa kazi yako njema, asante kwa kunipenda, asante kwa kunichagua kati ya wengi wewe uliniona unichague Bwana. Asante kwa kunichagua, asante kwa kunichagua Bwana, asante kwa kunichagua. Nimekuwa uzao wako, hukunichagua kwa hasira yako, ulinichagua kwa kunipenda. Unanipenda Yesu, nami nitakutii, nami nitakutii. Wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Bwana wa uzima. Asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante Bwana wa uzima, asante Bwana, asante Bwana. Baba, ninaenda mbele zako. Kama kuna mtu yeyote ambaye ni mdhaifu, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kimwili, uponyaji kwenye maeneo. Maana wewe Yesu unaingia hata kwenye mazingira. Naachilia neema yako mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Mbele zako Mungu kuna uzima tele. Yesu ulikuja ili kusudi watu wako, watoto wako wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nami naachilia mtumishi wako, ulisema lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, na nitakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa. Nami leo naachilia neema na baraka kwa kila anayelisikia neno lako na kulitendea kazi. Mwingine akaone mazao ya kina chake 30%, mwingine akaone 60%, mwingine akaone 100% matokeo ya ajabu. Naomba Bwana, tumekusanyika kwa faida. Asante kwa kuwa Mungu, kanisa ni kubwa, na achilia baraka zako na neema zako. Ee Mungu, nakomesha vilio, maana ulikuja ukasema nimekuja ili kusudi. Bwana akasema umenipaka mafuta ili kuwafungua waliofungwa, waliosetwa wapate kuwekwa huru, na kuwatangazia kila mmoja Bwana vifungo vifunguliwe, na kuacha huru waliosetwa, na kuwatangazia huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Mwezi wa 9 ni mwezi uliokubalika Bwana, hata shangwe ikawe juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Shangilia kwa Bwana. Sema imekwisha. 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 Siwede. Siwede. Imekwisha. Haleluya.